Oya walevi wote leo birthday yetu tuenjoy.
Umeona bwana kwa hiyo
Walevi wote leo birthday yetu.
Unaambiwa ukilewa lazima uanzishe na zogo.
leo bwana kwa hiyo leo bwana ni siku yenu jamani.
Siku ya kina nani?
Siku yao.
Hapo sawa.
Lakini ndio tulikubaliana kwamba Mungu anakuona kama utajifanya unajivunga, Mungu anakuona.
Anaona. Ukijifanya unajitoa, Mungu anafanya nini? Anaona. Leo ni siku yetu. Tukubaliane tu hayo.
Tukubaliane tu.
Leo ni siku yetu.
Maanake unamdanganya nani? Umeshanifahamu vizuri.
Sijui unajidanganya nafsi yako na kati Mungu anakuchungulia. Aka mimi nitoeni katika kundi la dhambi. Leo ni siku yetu.
Utaki dhambi kabisa.
Aka
Kwa sababu Mungu anaona yote.
kwa nini nijifiche fiche?
Kwani uweze kumkufuru?
Kwa nini nijiminye? Aka jiwaini kangu pale kabaridi. Aka.
Sasa unaambiwa kwamba Dida, wanywaji wa bia nchini Tanzania
Hapo sasa Dr. Janabi hayupo hapo.
leo Agasti 2 mwaka 2024 wanaungana na wenzao duniani kote.
Ndio. Wanaungana na sisi duniani kote.
Duniani kote kuadhimisha siku ya mataifa ya bia inayolenga kuwaleta pamoja marafiki katika kufurahia ladha ya bia.
Tuna umoja sana alafu. Umoja ni nguvu.
Sasa maadhimisho ya siku hii yalianzia huko Santa Cruz, California, Marekani mwaka 2007 na mpaka sasa.
Uko California. Wenzetu wanakunywa zilizochujwa.
Na ni kuwajuze tu kwamba kwa watu tuliopo hapa Tanzania tunasherekea na miji zaidi ya 207 siku ya leo. Zaidi ya miji 207 ya duniani kote, pamoja na mataifa zaidi ya 50 duniani, ukiatoa yale mataifa ya kidini dini yale.
Ya wapi? Jamani wengi.
Lengo la kuanzishwa kwa kilevi hiki bia, lengo la kuanzishwa kwa bia sasa ilikuwa ni kuwaleta pamoja na kufurahia ladha ya bia, kuwapongeza wanaozalisha bia na wanaohudumia bia, pamoja na kuunganisha watu wa mataifa yote duniani kupitia kinywaji hiki pendwa cha bia.
Kwa bia. Ndiyo jamani. Ndiyo jamani kwa kweli. Bea cha bea jamani, yani
Umenifahamu vizuri. Kila jamii duniani ina aina yake ya bia.
ya bea aya
Historia inaonyesha kinywaji hiki kilianza kutengenezwa kisasa katika karne ya 18.
jamani.
Hata hivyo, kabla ya hapo zilikuwepo pombe mbalimbali zilizokuwa zikitengenezwa kienyeji kutokana na teknolojia kuwa duni.
Wale wa kienyeji sasa
Tanzania pia ina wanywaji wengi wa bia ambao kuanzia siku za mwisho wa wiki kama Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wanakusanyika kwenye baa mbalimbali kujumuika na tofauti kunywa bia.
wa bea. Jamani jamani jamani, aya bea.